Bana, hii ni Ayo TV na millardayo.com. Jina langu naitwa Ali Dreams TZA, ni ripota wa Ayo TV kutokea hapa Kigoma. Juzi tuliweza kukulipotia story ya kijana ambaye anafanya kazi katika duka la kuuza nguo hapa mkoani Kigoma, maeneo ya Mwanga, ambaye aliamua kumchora tattoo bosi wake. Bosi wake alimtoa kwenye maisha magumu na akaweza kumpatia kazi ambayo sasa hivi anajivunia na anaendesha maisha yake na kusaidia wazazi wake kupitia kazi hiyo. Alimchora tattoo ya jina pamoja na sura ya bosi wake. Leo bosi wake amekubali kuzungumza na Ayo TV aeleze jinsi alivyopokea kutoka kwa mfanyakazi wake ambaye ameamua kumchora tattoo pamoja na jina. Ana mengi ya kuzungumza na sisi kwenye Ayo TV na millardayo.com.
Mimi naitwa Penny Darling
Okay. Majina halisi?
Stella.
Stella. Okay. Sawa. Hebu unaweza kutupa tu short history namna tu ulivyokutana na kijana na umefanya naye kazi kwa muda gani sasa hivi?
Nimefanya naye kazi mwaka wa 3 sasa kama sijakosea, kuanzia 2019 mwezi wa pili ndo niko naye mpaka leo.
Okay, kijana aliweza kuzungumza mambo mengi kwenye Ayo TV, tuliweza kumfanyia interview na akazungumza mambo kwamba uliweza kumsaidia kupata kazi, anauza duka na maisha yake yanaenda safi tofauti na nyuma, na akaweza kukuchora tattoo kwa niaba tu kama ya shukurani, kuwa na maisha mazuri, anaweza kujitegemea sasa hivi, anaweza kutoa chochote kwa familia ili familia yake iweze kwenda. Wewe baada ya kupata taarifa hii ya kuchora sura yako kwenye mkono wake, ulijisikiaje kama mfanyakazi wako?
Cha kwanza sikupenda kiukweli, mwenyewe nilishangaa, yani nilishangaa. Alafu nilijiuliza kwa nini amefanya hivi. Sikuamini nilichokiona. Sikuzania na wala sikutegemea kama atafanya hivi. Nilimuuliza kwa nini umefanya, yani nilichukia kiasi mpaka nikamwambia naomba usirudie tena, kama umeshafanya hiyo usije ukarudia tena. Yani nilipatwa na mshangao, sikujua kwa sababu alinifanyia surprise. Nakuja naoneshwa picha kwamba nimefanya hivi.
Mwanzoni alipokuwa anaanza kazi pengine alikuwa na hayo mambo ya kuchora tattoo.
Alikuwa hana kabisa. Huwa ni kijana mzuri tu.
Pengine labda ushauri wako ni upi sasa? Umesema hukupenda alivyochora na ile tattoo haifutiki. Pengine ulimshauri nini juu ya alishakuchora na tattoo haifutiki?
Sasa nitaongea nini? Na wakati tayari mimi kitu kimekuja. Tayari kitu kimekuja, nimeonyeshwa moja kwa moja yani, kwa sababu sikushaurishwa au sikushirikishwa kwamba nafanya hivi. Nilikuta tu surprise yani. Kwa ushauri wangu mimi nilimwambia kwamba aache, zimetosha, asiendelee kufanya hivyo kwenye mwili wake tena.
Watu wana hofu bwana, mabosi hawatabiriki bwana. Pengine unaweza kumtimua kazi ama ukafanya mambo mengine na bado ile tattoo ikawepo. Hiyo uone inaweza kumletea shida ile baada, kama pengine ukifikiria kuacha kuuza duka au kumfukuza kazi au mfikirie kumfukuza kabisa.
Kwa kumfukuza sijafikiria, kwa sababu namchukulia kama moja ya familia yangu ambaye nimetoka naye tumbo moja, yani kama nimezaliwa baba mmoja mama mmoja. Kwa nachukulia kwamba huyu ni mdogo wangu, ni familia yangu, kwa hiyo nitakapoenda ataenda, nitakapofika atafika, labda ajichanganye mwenyewe.
Kwa hiyo tutegemee kwamba hautomtimua kazi hata akifanya makosa yote.
Siwezi kumtoa kazi kwa sababu nimeshajitolea kwamba hili ni la kwangu. Niko naye bega kwa bega, tuko pamoja, tunafanya kazi vizuri, tunashirikiana vizuri. Inategemea, maana ni kijana, sio kwamba muda wote niko naye. Kuna makundi anakuwa nayo, kuna vijana wenzie anakuwa nao, anachati na watu. Kwa hiyo yeye mwenyewe ni mtu wa kufuatilia mitandao, usikute anakutana na hivyo vitu, anaona anapenda, akikutana na watu wamechora, anakuta anapenda. Kwa mfano ni shabiki wa Diamond, kwa hiyo akimuona Diamond vile anaona ana enjoy, anafurahi, anasema mimi ngoja nifanye kama yule. Kwa hiyo ni kitu ambacho amekitaka mwenyewe, amependa mwenyewe kufanya.
Okay, swali la mwisho nilitaka kufahamu tu, watu wengi wamekuwa na maswali. Haiwezekani yeye akuchorewe tattoo ya sura pamoja na jina, pengine mtakuwa na mahusiano ya kimapenzi, mahusiano ya karibu ya kimapenzi. Hili unaweza kuweka wazi wa Tanzania ili waweze kufahamu kuhusiana na hili.
Hamna. Hiyo imesemwa muda. Imesemwa muda sana kuanzia namfahamu huyo kijana. Imesemwa kwamba nikiwa na mahusiano naye muda mrefu mpaka hivi leo bado nasemwa hivyo. Kwa hiyo unajua mdomo ulipiwe, mtu anaweza kaongea lolote lile. Kwa hiyo hiyo ni ya kwao.
Wewe una boyfriend sasa hivi?
Ni naye.
Na watu wasizani kwamba huyu mfanyakazi wako ni mpenzi wako.
Sio mpenzi wangu na sina mahusiano naye yoyote. Na shemeji yake anamjua.
La mwisho tu ni kuulize kuhusiana, sasa hivi tunaelekea kwenye Valentine Day, mambo ya upendo, na mfanyakazi wako amekuonyesha upendo tena kwa kuchora jina lako na sura yako kwa tattoo. Pengine wewe utamuonyesha nini upendo kwa kumuonyesha na wewe unamjali, unampenda, hata ikiwa hata sio kwamba uchore tattoo, pengine una mpango gani labda kumuonyesha na wewe kwamba unamjali?
Anafahamu tayari, nimeshamwambia, sio mpaka tuwaambie watu mtandaoni wasikie. Yeye mwenyewe anajua tumefanya nini na tuko tunafanya nini na ni kitu gani kinachoendelea, anafahamu. Mimi kama bosi, kama dadake, yani sipendi kwanza niite boss, napenda niite dada. Yani sipendi kiukweli. Napenda niite dada kwa sababu ni moja ya familia japo tunaishi hivyo, na sipendi mambo mengi yatokee nini kwamba eti mfanya sipendi hizo kauli. Na mimi kama dadake kiukweli sipendi. Sipendi aendelee kuchora tattoo. Aache hizo zimemtosha, yani asijichafue sana kwa sababu bado kuna maisha mengine yanaendelea baada ya haya. Na sijategemea kumwachisha kazi leo wala kesho, labda itokee amejitoa mwenyewe. Kwa sababu hata nilipofungua hapa nilifungua kwa sababu yake yeye. Sikufungua kwa sababu ya mtu mwingine. Kwa sababu ya ukaribu wangu mimi na yeye na urafiki nilokuwa nao. Sasa sikufurahishwa kwamba anakuja kushinda kazini kwangu, alafu tunaondoka naye, alafu ni mtoto wa kiume, alafu kule kazi ninazozifanya kule za kike. Yaani nikawa najisikia tofauti, ndo nikaamua kufanya hiki kitu kwamba yeye anakuja hapa, mimi nashinda kule, jioni tunakutana kama tunakwenda sehemu kula fresh.
Kazi yako ni ipi?
Kazi yangu na design shuka, vitambaa, mapazia, vitu mbalimbali vya mapambo ya ndani.